Habari ya saizi kaka zangu, so kwa majina ninaitwa Ditram William. Mimi ninawasaidia wanaume kujitibu changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume kwa kutumia programu ya matunda na mazoezi hapo hapo ulipo. Sasa leo ninakuja na jambo moja ambalo la muhimu sana. So kwa kawaida vijana wengi na wanaume wengi wamepitia challenge ya upungufu wa nguvu za kiume kwa kutumia masturbation, yani punyeto. So wamejichua kwa muda mrefu sana na wengi wameshindwa kuachana na hiyo tabia, na imekuwa ni tabia ngumu sana kuiacha kwa sababu mazoea tunasema yana tabu. Na sasa masturbation ni kitu ambacho unakifanya free, bure kabisa na haulipii gharama, na ndio sababu kubwa inayosababisha wanaume wengi sana wazidi kuendelea kujichua, lakini pia wamezidi kupata madhara makubwa sana. Moja ya madhara ambayo yanazidi kuwakumba ni kwamba masturbation imewapelekea wao kukosa hamu ya tendo la ndoa, lakini pia kitu kingine imewapelekea kuwa na hali ya kuwa kufika kileleni. Lakini kitu kingine ni kwamba masturbation imewasababishia wao sasa kuwa na upungufu wa mbegu. Lakini kingine kwamba masturbation pia imewasababishia kupata madhara kama vile ya maumivu ya kupata yani ile maumivu ya kiuno pamoja na mgongo, macho kuwasha, mafua ya mara kwa mara, lakini pia maumivu ya korodani. Na pia masturbation pia hiyo imesababisha kwa watu wengi kuwaletea ugonjwa unaoitwa mshipa wa ngiri, na hivyo kusababisha maumivu makali kwenye korodani. Lakini pia wamepoteza matumaini na wamekosa hamu kabisa. Lakini katika madhara makubwa sana ambayo ni mabaya, masturbation inasababisha kulegea kwa uume, na hivyo uume kushindwa sasa kuistahimili tendo la ndoa, na hivyo pia kupelekea hatua ya kuzimazima. Lakini kingine kwamba ukishamaliza ni kwamba hauna uwezo wa kurudia tendo la pili. Sasa hii hali imekuwa ni mbaya sana, na watu wengi wamekuwa wanalalamika kwamba mimi najitahidi kuacha lakini ninashindwa. Sijui tuko pamoja mpaka hapo. Nitakachokuomba wewe, kitu cha msingi kwenye hii channel yetu, basi gusa neno la subscribe hapo. Lakini ukishagusa subscribe, gusa alama kengele ili uwe wa kwanza kupata video zetu kama hizi ambazo ni video za mafunzo na za kufundisha wewe jinsi ya kujitibu changamoto yako bure kabisa hapo hapo ulipo. Sisi tumeelewana mpaka hapo. Sasa katika madhara ambayo ni mabaya sana ni masturbation inapelekea ile hali ya uume kulegea. Na sasa uume ukishalegea ni kwamba misuli ya uume inalegea. So kama unapiga masturbation unaenda unalegeza ile misuli ya uume. Haijalishi unapiga kavu au unatumia kilainishi chochote kile. So tunachozungumzia hapa ni kwamba vyovyote utakavyotumia basi unaenda kulegeza misuli ya uume. Lakini pia masturbation watu wengi wameanza wakiwa na umri mdogo, wengine wa miaka 16, wengine shule ya msingi, wengine wameanza sekondari, wengine wamepiga wakiwa huko bweni, na wengine wamepiga kwa muda mrefu sana, na hivyo wameathirika sana na wamekata tamaa kabisa, na wamejitahidi kuacha lakini imeshindikana. Sasa unafikiri baada ya kulegeza misuli ya uume ni kipi kinatokea? Ni kwamba unapolegeza misuli ya uume kinachotokea ni kwamba unakuwa hauna uwezo wa kuhimili tendo la ndoa, lakini mashine inakuwa inasimama kwa kuzimazima, na hivyo unaweza ukaenda tu dakika moja mbili umemaliza, lakini pia mpenzi wako akawa anahitaji tena tendo, bado anahitaji kuendelea, kwa sababu unavyojua mwanamke pia kuna muda wao anahitaji kukutana na mwanaume. Sasa unapokutana naye anakuwa amejipanga, yuko vizuri. Kwa hiyo unapoanza ile sex na mwisho wa siku unaishia tu raundi ya kwanza au unaishia dakika mbili tatu, basi unamuumiza na ukawa unamchafua. Na hii tabia imepelekea wanawake wengi sana kuchukia tendo, lakini na wengine kuwaacha tu kabisa wanaume kuendelea kuwa na katika mahusiano nayo. Kwa sababu gani? Kwa sababu inaumiza sana, na kumwacha mwanamke katika ile hali yeye bado anahitaji, inasababisha maumivu makali sana. Yuko tayari kutafuta mwanaume mwingine ambaye anaweza kumridhisha, na akimpata mwanaume ambaye anaweza kumridhisha, basi wewe anakuwa amekuacha moja kwa moja. Sisi tumeelewana mpaka hapo? Na sasa kwa upande wako lazima ikuumize sana kwa sababu ya kushindwa kuhimili tendo la ndoa, lakini pia kama unavyofahamu mahusiano yanaumiza, lakini umempenda, sisi tumeelewana mpaka hapo. Kwa hiyo cha msingi unachotakiwa wewe ni kuweza sasa kuchukua hatua na kufanya maamuzi makali ili kuweza kushindana na masturbation, lakini pia kuweza sasa kurejesha zile nguvu zako za kiume zilizopotea. Na Huwa mimi nina taratibu za kufundisha, lakini pia huwaga ninafundisha kupitia magrupu ya WhatsApp. Sasa basi, kipi ufanye ili uingie kwenye magrupu yangu? Hapo chini kwenye description nimeweka linki ya DARASA. Kwa hiyo wewe unaweza ukabofya hiyo linki, so itakuleta moja kwa moja inbox kwangu, lakini pia nitakuuliza maswali mawili matatu utanijibu, then utaingia kwenye grupu moja kwa moja. Nitakutumia link ya grupu, na baada ya kutumia link ya grupu wewe utaingia kwenye grupu na nitaanza kufundisha jinsi ya kujitibu changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume kwa kutumia programu ya matunda na mazoezi bure kabisa hapo hapo ulipo. Sisi tumeelewana mpaka hapo? Sasa ninachotaka leo ni lengo la kutoa video hii leo, nataka nikufundishe dawa ya kuacha kabisa kufanya masturbation. Lakini hii ni kwa wale tu ambao wamejitahidi sana miaka mingi, kila wakijitahidi kuacha masturbation inashindikana. Sasa nimeamua kutengeneza hii video na kuwaonyesha dawa ambayo sasa itakwenda kusababishia wewe uache kupiga masturbation. Sisi tumeelewana mpaka hapo? Lakini sasa katika hii dawa, kitu cha kwanza ambacho unatakiwa ukifanye, kwanza inatakiwa uwe mvumilivu, lakini pia ufanye maamuzi ya kweli, lakini hayo maamuzi yawe ni maamuzi makali kwamba mimi ninataka niache masturbation, nimejitahidi sana. Kuna wengine wanakaa wiki moja, wiki mbili, anaweza kata mwezi mzima hajapiga masturbation, lakini akajirudia tena kupiga masturbation kwa sababu kile kitendo kinakuleta kama vile hamu. Lakini pia masturbation, utofauti wa masturbation na utofauti wa kuwa na mahusiano na mwanamke uko hivi. Unapokuwa unafanya seksi na mwanamke ni kwamba kile kitendo huwa kinakaa katika ubongo na kinakaa katika ubongo kwa muda mrefu, na ndio maana mtu unaweza kukaa kwa muda hujafanya seksi hata mwezi mmoja au wiki mbili, lakini bado ile hali ya kutaka kufanya seksi inakuwa ni pungufu kiasi fulani. Lakini sasa masturbation unapokuwa unafanya kile kitendo huwa hakikai katika ubongo, na ndio maana mpiga masturbation akimaliza anakuambia mimi hii ndio ya mwisho, sitorudia tena tena tena. Lakini kwa kuwa kile kitendo huwa hakikai kwenye ubongo, kinawahi kusahaulika. Anakaa leo amepiga asubuhi, labda jioni anapoenda kulala anapiga tena. Na masaa mabaya sana kwa mpiga masturbation huwaga ni masaa ya kulala, wakati anaamka na wakati wa kuoga. Hayo ndio masaa mabaya sana ambapo sasa mwanaume anakuwa anaweza kupiga masturbation. Lakini pia mazingira yale ambayo mwili unakuwa umeshazoea kwamba ikifika saa moja inakuwa kama vile alarm, lazima uhitaji kupiga masturbation. Kwa sasa nini ufanye na kitu gani unatakiwa kukifanya? Basi leo nitakupatia suluhisho la changamoto hiyo ya kuweza kupiga masturbation. Lakini dawa ninachohitaji nitakayokuonyesha nahitaji uifanyie kazi kama nitakavyotoa maelekezo. Tafadhali sana nisikilize kwa makini nitakapokuwa naitoa hii dawa, na wewe uitengeneze kwa makini. Sijui tumeelewana mpaka hapo? Kitu cha kwanza, hii dawa dawa yenyewe ni hii hapa ifuatayo. So kuna dawa hii hapa inaitwa pilipili. Pilipili ndio dawa hii hapa. Hii ndio dawa. Hii inaitwa pilipili, pilipili kichaa, yasini pilipili kichaa. Hii ndio dawa. Hii ndio dawa ya masturbation. Kwa mtu yoyote yule ambaye anahitaji kuacha masturbation, sasa hii ndio dawa. Na hii ndio dawa inayoenda kuzuia mtu asiendelee kufanya masturbation. Si kwamba hii dawa inatibu madhara ya masturbation, hapana. Sijazungumzia hivyo. Ninazungumzia kwamba hii dawa ni dawa ambayo inaenda kusababisha mtu aache kupiga masturbation. Si tumeiona mpaka hapo? Kwa hii pilipili inaitwa pilipili kichaa, na kama utaikosa hii pilipili, kuna pilipili nyingine zinaitwa mwendo kasi, au watu wengine wanasema pilipili mbuzi. Sisi tumeelewana? Sasa wewe katika mazingira yako utaitafuta hii pilipili, na kama utaikosa basi nenda sokoni ukanunue pilipili mbuzi au hiyo pilipili kichaa au pilipili mwendo kasi. Hii yenyewe inaitwa pilipili kichaa. Sio, umenielewa? Sasa hii pilipili kichaa ndo dawa ya kumzuia mtu asiwe anafanya masturbation. Unafanyaje? Kitu cha kwanza utachukua hizi pilipili, utachukua nyingi tu, 10, 20 mpaka 50, au ikibidi kulingana na mazingira ulionayo, unaweza kuchukua 30. Cha kufanya sasa, utachukua hizi pilipili utazianika kwenye jua. Utazianika zitakauka. Na zikishakauka, kitu cha kwanza unatakiwa ukifanye, unatakiwa utafute kinu uziponde ponde, au kwa njia yote ile uzisage ziwe kama unga, yani zipatikane unga. Ili usage hii pilipili kichaa, ukikosa pilipili kichaa mwendo kasi, ukikosa mwendo kasi tafuta pilipili mbuzi, na yenyewe ndiko uisage sage. Sisi tumeelewana? Yani ukianika unaisagasaga inakuwa unga. Sisi tumeelewana mpaka hapo?
Ikishakuwa unga sasa, nini cha kufanya? Unachukua ule unga, unatafuta na wewe kama unatumia kilainishi chochote kama vile mafuta, so utachukua ule unga utaweka kwenye nini? Kwenye yale mafuta, afu utachanganya. Sisi tumeelewana? Hicho kikopo kama ni mafuta au unatumia, utachukua hii unga wa pilipili, utachukua tu mwingi. Unaweza ukachukua tu unga kiasi fulani ukaweka kwenye nini? Kwenye lile kopo. Kwa mfano unakuwa unga unakuwa kama mfano kama vile hivi. Huu ndio tunasema ni unga. Umeona? Unasema huu ndio unakuwa unga. Kwa hiyo unga unaochukua unakuwa hivi. Huu ndio unga. Sio, umenielewa? Huu hapa. Huu ndio unga wa pilipili. Umeuona? Huu ndio unga wa pilipili. Sasa utauchukua huu unga huu wa pilipili huu, unachukua kiasi kingi kama vile hivi hivi, alafu unaweka kwenye ile kopo. Unachukua tena mwingine unaweka kwenye ile kopo, alafu unachanganya kwa kidole. Kwa hiyo unachanganya huu unga pamoja na hayo mafuta. Unachanganya, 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 unamaliza. Ukishamaliza sasa unachukua ile kopo unakuwa unatembea nalo. Unaweza kununua hata kopo la bei ndogo la shilingi 300, 500, ukawa unatembea nalo. Na muda wa kutembea nalo ni muda ambao wewe unapenda kupiga masturbation. Kama unapenda kupiga masturbation asubuhi, ndio unalala nao, unalala karibu na lile kopo la mchanganyiko wa unga pamoja na hayo mafuta. Kama unatumia sabuni basi utapaka sabuni, afu then ukishapaka sabuni unachukua unga unachanganya kwenye sabuni, una mix. Afu kisha mix sasa, au ukichukua hayo mafuta kama ukitaka kupiga unachukua mafuta unaweka kwenye mkono unachanganya, ndio sasa unaanza kupiga nini? Masturbation. Unapoenda unapiga masturbation kinachukua kama sekunde 5 tu, yani kitendo cha kuchukua kama sekunde 5, basi pilipili itaanza kufanya kazi yake na itakuzuia wewe usifanye masturbation. Sio, umenielewa? Kwa hakikisha huo mchanganyiko unatembea nao asubuhi, unakuwa nao. Kama wewe unapiga ukiwa huko mishe chooni, umepata mishe ya kwenda haja haja, unapiga unatembea nao. Ila unatembea ukiwa ushakuwa umeshauchanganya kama vile mafuta pamoja na huo unga, unaweka mfukoni, unatembea nao. Kwa hiyo unapoenda kuoga unaenda nao. Ukipata hamu huko huko nani uani unakiwasha unatumia. Ukipata wakati wa kuamka unatumia. Ukipata hamu wakati wa kulala unatumia. Na ukishatumia matumizi, ukitumia kama mara tatu hivi na ukaendelea kuwa nao huo mchanganyiko, ukaendelea kutembea nao, kwa kweli ile hamu ya kufanya masturbation inaisha kabisa. Na hii ni kwa wale ambao wamejitahidi kuacha masturbation imeshindikana. Kwa ufanya hivi kwamba bana, nimeamua leo na ninaacha kufanya masturbation. Tengeneza hiyo dawa nimekuonyesha, nafanyia kazi na imani utaacha na utakuja kunishukuru. Kitu cha msingi usiache kusubscribe katika chaneli hii. Gusa alama ya subscribe, gusa kitufe cha kengele, so utakuwa mojawapo wa kupata video hii na utakuwa wa kwanza kupata video zetu. Lakini pia kwa wewe ambaye ni mgeni, kwa mara ya kwanza unafanikiwa kuiona hii video, sijui umeelewa, kwa mara ya kwanza kama wewe ndio unafanikiwa kuiona hii video, basi uko chini ya description nimeweka linki ya grupu, so utagusa hapo hiyo linki na itakuleta moja kwa moja inbox yangu, na huwa na madarasa na ya kufundisha jinsi ya kuweza kutatua changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume kwa kutumia matunda na mazoezi. Kwa hiyo utagusa hiyo description, utagusa hiyo linki na itakuleta moja kwa moja DARASAni kwangu, na pia nitakufundisha jinsi ya kuweza kujitibu changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume. Lakini tu upungufu wa nguvu za kiume naweza nikasema kwamba sio ugonjwa, ni kutoe tu hofu, si ugonjwa. Bali ukiona una changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume, bali mwili unakuonyesha kwamba kuna sehemu hapajakaa vizuri. Yaani mwili unakuonyesha kwamba kuna hitilafu katika baadhi ya eneo. Kwa mfano kama changamoto yako imetokana na nguvu za kiume zimetokana na masturbation, basi inaonyesha kwamba kuna madhara yaliyotokana na masturbation. Kwa hiyo inachukua utibu tu haya madhara basi. Lakini kama upungufu wa nguvu zako za kiume umesababishwa na mshipa wa ngiri, basi tibu tu mshipa wa ngiri, nguvu za kiume zitarudi. Lakini kama changamoto yako imesababishwa na bawasiri, tibu bawasiri, utapona kabisa. Lakini kama changamoto yako imesababishwa na kisukari, so tibu tu kisukari, hiyo hali itaisha. Lakini kama changamoto yako imetokana na masturbation, acha kufanya masturbation, lakini pia tibu madhara ya kulegea kwa misuli ya uume. Mwisho wa siku nguvu za kiume utaziona zinarudi kama kawaida. So ni mimi ninayejali afya yako, ninaitwa Ditram William, karibu sana na usisahau kusubscribe, lakini pia nikukumbushe tu usisahau kushare hii video kwa watu wengine ili tuweze kuwasaidia na wengine ambao wanazidi kuhangaika na masturbation, wanatamani kuacha lakini wameshindwa. Basi watumie hii hapa video, lakini hii video ina dawa na watakapoiona mwanzo hadi mwisho, wasisitize ione mwanzo hadi mwisho, wa like, wa share, lakini pia wa comment. So mimi ukicomment nitakujibu, na ukishafanya hivyo tutakuwa tumesaidia watu wengi na vijana wengi kuweza kujitibu changamoto hii hapa ya upungufu wa nguvu za kiume, lakini pia changamoto ya kuendelea kufanya masturbation. Ninahitaji kuwasaidia vijana wengi wasiendelee kufanya masturbation. Ndio maana nimetoa dawa bure kwa moyo kunjufu kabisa na moyo safi. So nikutakie utekelezaji mwema, fanya hayo niliyofanya, share, like, lakini pia subscribe. Na kitu cha mwisho usisahau comment katika hii video, lakini pia wasisitize na wengine waione hii video mwanzo hadi mwisho. Lengo letu ni kuwasaidia vijana kuacha kufanya masturbation, kwa sababu masturbation ni mchezo ambao ni mbaya sana na una madhara makubwa sana, na kama utaendelea kuushiriki sana, ni kwamba kitakachokukuta ni kwamba hautokuja kufanikiwa kuzaa, kwa sababu masturbation inasababisha mbegu kuwa chache, lakini kuwa nyepesi, na hivyo kusababisha kushindwa kumbebesha mwanamke ujauzito. Lakini pia masturbation inasababisha mwanaume au ashindwe kuweza kuhimili tendo la ndoa, yani kuweza tu kufanya hata ile dakika 5 ashindwe kuhimili ile tendo. Sasa nikutakie utekelezaji mwema na siku njema. Karibu katika video zingine.